Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wetu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu,
Selective Service.
yaani jeshi maalum, huduma maalum, huduma maalum.
Selective Service. Amen. God has called us to be soldiers.
Bwana ametuita kuwa askari.
Amen.
Amen.
Soldiers in the army of the Lord.
Askari katika jeshi la Bwana.
For we fight not against flesh and blood,
Kwa maana tupambani katika mwili na damu na nyama, bali falme, mamlaka
but principalities and powers and spiritual wickedness in high places.
na uovu katika viwango vya hali ya juu.
We see the signs in the atmosphere,
Tunaona dalili zote kabisa katika anga, dalili za Bwana Yesu kurudi,
the signs of the Lord's coming that the Lord illustrates in Matthew, the 24th chapter.
Bwana aliyozungumzia katika Mathayo 24.
Read and understand.
Soma na ukaelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God said that the Lord said many are called, but few are chosen.
Neno la Bwana linasema wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa.
God has called many of us to this spiritual battle.
Bwana ametuita wengi wetu katika vita vya kiroho.
But in this battle, we're throwing our lifelines to those that don't have the Holy Ghost.
Lakini vita hivi tunarusha kamba ya kuokoa watu katika shamba la Bwana waokolewe.
Any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Mwanadamu yote asiye na roho wa Kristo yeye sio wa kwake.
Again, it is God's will that none perish, but all live, that all may come to the knowledge of the truth,
Tena ni mapenzi ya Bwana wote waokolewe, bali wote waokolewe na waje katika kweli ya Injili.
that all might be saved.
Ni wote waokolewe.
Amen.
Amen.
But those few that were, many were called, but few were chosen. The ones that, hallelujah, that weren't chosen
Wale ambao hawakuchaguliwa
were those, instead of having a yes for the Lord, they had a no.
ni wale ambao baada ya kusema ndio kwa Bwana wakasema hapana.
Instead of I will for the Lord, they said, I will not do it.
Ambao wanasema nitafanya kwa ajili ya Bwana wanakataa.
Amen.
Amen.
The angel of God went to Gideon and said, thy mighty man of valor.
Malaika wa Bwana alienda kwa Gideon akaambiwa wewe ni nini?
See, God got warriors.
Mtumishi wa Bwana.
God got mighty men. Hallelujah.
Bwana ana watu wake, askari wake anaowaaminia.
There were mighty men. There were mighty men of the past
Hao ni wa majasiri wa nyakati za kale ambao walisema ndio kwa ajili ya Bwana.
that said had a yes for the Lord. There were prophets. There were warriors.
Walikuwa ni manabii, walikuwa ni askari majemadari.
Even Abraham had to take the sword to help save Lot and his family.
Hata Ibrahim kuna wakati alishika upanga kwenda kuokoa ndugu yake, alikuwa ametekwa na familia yake.
When Saul sinned before God and did not do the will of the Lord and said no unto the Lord by bringing back things that were pleasant and lying on the people,
Wakati Sauli alipokataa kutii sauti ya Bwana, akaleta vile vitu vya thamani kutoka kwa adui baada ya vita.
the prophet rebuked him and his disobedience, and the king that Saul had saved,
Na unaona ilibidi nabii afanye kazi ambayo Sauli alikiuka kutimiza, akaleta mpaka mfalme wa adui yule hai. Ilibidi nabii afanye ile kazi, amalize ile kazi.
the prophet, the man of God, took the sword and slew the king.
Nabii mwenyewe ndio ilibidi achukue upanga auwe yule mfalme ambaye alipaswa kuuawa.
Remember Samson.
Kumbuka Samsoni,
Remember Joshua.
kumbuka Yoshua,
Remember Gideon.
kumbuka Gideon.
Before this TV version of the 300 and Greece,
Kabla hii yani ile ya 300,
they had this TV thing that people was believing, people believed to be true, that what's written in the Bible about Gideon's 300 is true.
kuna uongo unaendelea sasa hivi kwenye mtandao. Kilichoandikwa kuhusu Gideoni na wale 300 ni kweli. Kuna uongo unaendelea sana mtandaoni sasa hivi.
It's I believe non-fiction is that it's true. It's fiction is where something isn't true, something that's fabricated, and nonfiction, I believe, is true. I believe that's the interpretation of each one.
Yaani kuna watu wanaleta, nadhani ni mitandao au ni adui, analeta Biblia lakini anachanganya na uongo ndani. Imejaa sana mtandaoni.
The angel called him to battle, but he wanted to make sure that what was being done was that was God's will.
Kwani makini.
So he asked God
Kwa hiyo alimuuliza Mungu
that there's a piece of wool here, a piece of wool that it be wet and that the ground be dry as a sign.
Ilibidi ahakikishe kutoka kwa Bwana kutumia dalili zile ambazo aliziomba kwa Bwana. Tukisoma kwenye Biblia kisa cha Gideoni utaikuta.
The next day it was wet and the ground was dry, but he wanted to make sure that this was the will of God.
Alitaka kuhakikisha hiyo ni mapenzi ya Mungu, hiyo sauti anayoisikia ni ya Bwana.
Lord, forgive me for being repetitious, but I got to know.
Alimsihi Bwana, naomba unisamehe, nahitaji kuhakikisha.
Let the ground be wet and let the wool be dry.
Wacha ardhi iwe kavu na hii nini sufi iwe ardhi iwe na maji, sufi iwe kavu.
And the following day, the ground was wet and the wool was dry. Then he knew that this battle that had to be fought for the Lord is of the Lord's doing.
Na kesho yake akahakikisha, akakuta sufi iko kavu na ardhi ina maji, akajua, oh, nimesikia kutoka kwa Bwana.
And he went forth to battle.
Ndio akaenda vitani.
And he had an army, hallelujah, of 32,000 men.
Hakutaka kwenda vitani vile. Watu 32,000.
And 22,000 of them were fearful men
22,000 walikuwa na uoga.
and left, hallelujah, and left. And when they left and in their fear,
Walivyoondoka kwa hofu
it was only 10,000 left.
wakabaki 10,000. Kuanzia 32,000, 22,000 wakaondoka kwa uoga, wakabaki 10,000.
Then with the 10,000 that were left,
Katika 10,000 waliobaki,
God tested them at the water.
Bwana aliwapatia mtihani kwenye kijito cha maji.
And in that test at the water,
Katika huo mtihani
he said he choosing only the 300
alichagua tu 300
who lapped water with their hands
ambao walichota maji kwa mikono yao, walikunywa maji kwenye mikono yao.
to their mouth. Amen. Those that lap water with their hands to their mouth instead of bending down to the brook and drinking directly from it, using their hands as a cup.
Waliokunywa maji kwa njia hiyo badala ya kuinama na mdomo moja kwa moja kama mnyama.
Those are 300 that God chose for the battle.
Hao ndio Mungu alikuwa amewachagua kwa ajili ya vita.
And doing so, God, those 300, God defeated, hallelujah, his enemies.
Na kutumia hao 300 Bwana aliwashinda adui kupitia wao.
Amen.
Amen.
God not going to send you to the battle unprepared.
Bwana hawezi kutuma kwenye vita na hajakutayarisha.
And with his mighty right hand, he'll lead it.
Na mkono wake hodari atakuongoza, atakulinda, atakuegemeza.
God will deliver.
Bwana atakuokoa.
Wherever the Ark of the Covenant went, and his people were obedient, his people worshiped, his people had a yes for him and served him in spirit and in truth, God, they were victorious.
Walipata nguvu, walipata nguvu kwa sababu ushindi, kwa sababu walienda pale na Bwana.
But a lot of places God had to leave, a lot of sanctuaries today and churches where God is supposed to be in the building, God is not there because of sin.
Leo hii Bwana ameacha, roho wake ameondoka makanisa mengi sana kwa sababu ya dhambi.
God is not there because of selective service.
Bwana hayuko pale kwa sababu ya wana ubaguzi katika jinsi ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Wanachagua watamtumikiaje Bwana.
Ain't got no gospel comedians.
Eti wachekeshaji wa kigospel.
That's not a ministry.
Hiyo sio huduma maalum. Hiyo sio huduma kutoka kwa Bwana. Ni watu wamejifungia wenyewe.
Ain't nothing funny about going to hell.
Hakuna kitu cha kuchekesha hapo katika watu wenye hatari ya, wakati watu wana hatari ya kwenda jehanamu.
God took, there was money changes in the house of God.
Kuna watu wanafanya yani biashara kwenye nyumba za Bwana, kuchangisha pesa.
You got churches, ministries exchanging money and they having all kind of celebrations for one another instead of celebrating Jesus.
Kuna watu wana maibada hapa, wanakutana tu kuchangisha pesa, wapatepate sadaka, kupeana pongezi tu zisizoisha, baada ya kumwinua Yesu Kristo.
They done took, thou shalt not muzzle the ox that treadeth out the corn.
Tunaambiwa tusinyamazishe,
They done took that to a whole nother level.
wamefunga kinywa cha,
And they done and giving gifts and giving offerings to one another.
wanapeana masadaka wenyewe kwa wenyewe baada ya kutoa kwa Bwana ili kukawa na mahitaji.
Give it to the house of God, that it be meat in his house. Put it towards a ministry for some Bibles.
Jaribu kununua, badala kununua Biblia,
Put it towards some ministry that somebody can get on a plane and go afar and win some souls.
badala ya kutuma mtu aende mbali akaokoe nafsi za watu.
No, but we got to pat each other on the back, and we got to give each other big offerings, and we got to shout hallelujah, and we got to have a grand time, and we got to have Father's Day, Mother's Day, all Women's Day, Men's Day. Let's have a day for the Lord.
Kuna si masherehe hayo yote unayoyasikia, siku ya wababa, siku ya wamama,
On the Lord's day, we got to have all these days out of all the days in the week to have these things.
siku ya watumishi wa Mungu. Tuna wiki nzima kufanya yote hayo.
We going to have it on the Lord's day.
Kwa nini tunachagua Jumapili? Ndio sikukuu hizi za kipagani.
Well, on the first day of the week, we bring our tithes and our offering and that which God has prospered us and come to worship, come to hear a word from the Lord. We got to have these worldly celebrations on the Lord's day.
Inabidi kupata haya masherehe kwenye siku ya Bwana.
Who you pleasing?
Unamfurahisha nani?
And then the pastor allow it.
Alafu mchungaji anaruhusu yote hayo.
Like people like priests.
Kama ambavyo watu, yani mchungaji alivyo ndio watu wanakuwa hivyo hivyo.
And a lot of these false preachers, false teachers, false apostles, they are so-called, they have these different titles and they lead a lot of God's people to hell.
Wengi hao manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wanaongoza watu kwenda jehanamu,
And people, they're content with following them.
na watu wanaridhika kuwafuata.
Stadiums, packing stadiums, packing venues, thousands of people.
Maelfu kwa maelfu wanajaa kwenye maukumbi, wanajaa kwenye viwanja vya michezo na vitu,
They hear a lying and lukewarm gospel,
wanasikiliza injili ya vuguvugu isiyokuwa na Yesu hata kidogo.
following some man instead of following Jesus.
Wanamfuata tu mwanadamu badala ya kumfuata Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And God will give them over to a reprobated mind,
Ndiyo Bwana anasema atawaacha tu waendelee na akili zao za kipagani, waamini uongo badala ya kuamini kweli, waweze kulaaniwa wasioamini injili ya kweli ya injili.
that they will believe a lie than the truth, that they all might be damned, that believe not the truth of the word, the truth of the gospel. God will give you up.
Bwana atakukatia tamaa, atakuacha.
God will give you over. I got scripture. I got Bible.
Kuna maandiko hapa yanahakikisha.
I don't believe that God is so loving.
Mimi siamini, Mungu ni mwema sana, hawezi kuniweka jehanamu.
He won't put me in hell. God, it's not God's desire that anybody go to hell.
Wewe acha kujidanganisha na kujiaminisha.
Oh, God, yeah, God is good. God is merciful.
Mungu ni mwema na ni mwenye rehema, rehema zake ni za milele,
His mercy endure forever. But God, our God is a consuming fire,
lakini Mungu wetu ni moto ulao. Kumbuka hilo neno.
whose fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor.
Atatafuta, atatakasa kabisa kamili kamili.
The wheat going to go into the garner, going to make heaven, the saints of God,
Watakatifu wa Bwana wataenda mbinguni,
and the chaff will be burnt in unquenchable fire.
na walio makapi watachoma kwenye moto wa jehanamu, wataenda jehanamu.
They going to hell. We can't have selective service. Have a yes for Jesus.
Hatuwezi kuwa na ubaguzi kwa jinsi tunavyomtumikia Bwana. Tuwe na Yesu kwa ajili ya ndio, kwa ajili ya Yesu Kristo.
You had a yes for Jesus when you got the Holy Ghost.
Haleluya.
What happened? Who be with you?
Nani amekuloga?
That you believe another gospel.
Unaamini imani nyingine, injili nyingine, unakataa.
That you say, I will not do it. That I won't go that way. I'm going back in the law.
Sitaenda njia hii, ninaenda narudi kwenye agano la kale. Kweli
I'm going to follow Yeshua.
namfuata, wanaita Yeshua, namfuata Joshua.
I'm going to follow Joshua. What?
Yaani umechanganyikiwa kweli namna hiyo.
I'm going to call him Yah.
Kuna ambao wameacha injili kabisa.
I ain't going to call him Jesus. I was saved by the name of Jesus.
Mimi nimeokolewa na jina la Yesu.
I was at the altar, and a lot of us was at the altar going back to the day of Pentecost, calling on the name of Jesus to be saved.
Wengi wetu tulikuwaga madhabahuni siku za Pentekoste, tunalitia jina la Yesu Kristo tuokolewe, tujazwe Roho Mtakatifu.
And now you want to call on Yeshua
Ndio atakujaza Roho Mtakatifu. Leo wanaita watu Yeshua. Tuogope sana,
because you got in your spirit, I won't do it.
kwa sababu moyoni mwako umeamua sifanyi, sitaki.
Being saved by the name of Jesus.
Umeokolewa na jina la Yesu Kristo.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Neno linasemaje? Watamuita jina, waliitao jina la Bwana wataokolewa.
Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina lingine liwalo amepewa mwanadamu ambalo tuokolewalo isipokuwa jina la Yesu.
No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Lakini leo watu wana dini nyingine huku imeanza
And at the name of Jesus, God had exalted his name, that at the name of Jesus, every knee
tena, wanatoka kwenye utakatifu kabisa. Bwana ameliinua jina lake, kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa mbinguni, duniani, chini ya ardhi, na kila ndimi
should bow in heaven, on earth, and under the earth. And every tongue you should confess
mpasa ukiri
in heaven, on earth, and under the earth, that he is Lord.
mbinguni, duniani na chini ya ardhi, yeye ni Bwana.
All power has been handed unto me in heaven and earth, saith the Lord.
Mamlaka yote amepewa, asema Bwana.
The power and authority is in the name of Jesus.
Mamlaka yako katika jina la Yesu.
You read Colossians, you read Hebrews, it's all about Jesus.
Soma Wakolosai, Waebrania ni kuhusu Yesu.
You read the Psalms, you read in the law, hallelujah, you can find Jesus.
Zaburi utamkuta Yesu huko.
He looked up to heaven and said, Father, glorify thy name. And God the Father said, I glorify it once and I'll glorify it again. Glorify thy name.
Aliangalia mbinguni akasema, Baba,
Glorify your name. Father, glorify your name.
litukuze jina lako.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
God was in Jesus, reconciling the world unto himself.
Mungu alikuwa ndani ya Yesu akipatanisha ulimwengu kwake.
God was in Jesus,
Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Watu wameshachanganyikiwa huku na kuelezea.
making himself twain to reconcile the world unto himself.
Akajigawanyisha kupatanisha ulimwengu urudi kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
We can't have no selective service. We got to have a yes for the Lord.
Hatuna ubaguzi, huwezi kuwa na ubaguzi katika kumfuata Bwana.
Yes, Lord, what is it that you want me to do?
Wewe kuwa na ndio Bwana, unataka nifanye nini leo? Nifanye nini wakati huu?
People don't want to suffer.
Watu hawataki kuteseka.
That's part of the fruit of the Spirit.
Ndiyo sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu,
Long suffering. Being able to go through a matter, go through situations with the Holy Ghost.
kuweza kupitia mambo mbalimbali Roho Mtakatifu,
Enduring hardness as a good soldier.
kuvumilia mambo magumu kama askari wa Yesu Kristo.
Those in battle, they suffer many adversities, many trials, many things that they, and many have fallen. But at the same time, there was a promise of life.
Wengi wameanguka, lakini kuna wengi wamechukua ahadi ya Injili.
The mission had to be complete.
Kazi ilibidi ikamilike,
And that great battle, Armageddon, is coming.
na vita hii ya Armageddon inakuja.
That's why the Lord said, don't be afraid in the 24th chapter of Matthew. But he said, because the end is not near.
Bwana anasema msiogope, kwa maana mwisho bado unakaribia.
Amen.
Amen.
And it's going to be an ending where the devil and the false prophet and false apostles and all those liars, every liar.
Na mwisho wake shetani na manabii wa uongo wote hao unaowaona hawa, waongo wote hawa wanaokusanya pesa kupitia shida za watu kwenye makanisa, sehemu yao ni moto wa jehanamu ambayo ni mauti ya pili.
The Bible said all liars going to have their share in the lake of fire and brimstone, which is the second death. Die one time that you may live forever.
Heri ufe mara moja sasa hivi uishi milele. Kufa katika dhambi katika Yesu Kristo. Achana na dhambi, achana na michanganyo.
Hallelujah.
Amen.
So with Gideon, hallelujah, God gave him the victory in that of that battle.
Bwana Gideon alipewa vita, ushindi katika vita ile.
Matthew 21 and 28.
Mathayo 21:28.
He's given an example. I want you to interpret what I'm saying. God gave an example here.
Bwana alitoa mfano hapa,
Oh, he's asking which one did the will of his father.
nani aliyefanya mapenzi ya Bwana katika kisa hiki?
I'm going to begin to read at verse 28.
Mstari wa 28.
It says, Matthew 21 and 28.
Taanzia mstari 28.
But what think ye? A certain man had two sons, and he come to the first and said, Son, go work today in my vineyard. Read that, please.
Tasoma 28 katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mathayo 21. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
And he answered and said, I will not. But afterwards he repented and went. Read.
Mstari 29 na 30, akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili. This is 29 and 30 and 30.
29. We're going to do one at a time.
Yes.
Did you read 29?
29.
Just 29 only.
I'm sorry, babe. I am hesitant.
Let's read this.
Hold on, hold on. I'm going to tell the people of God. No, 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 no. The translation here in Swahili is missing a word.
Okay, I want you to, yes, I want you to do that.
I'm going to explain to you. I'll translate as you read it. Yes.
I appreciate it.
Yes, let me tell them. Wapendwa, tuwe makini sana. Biblia ya Kiswahili imeondoa neno katika Mathayo 21:29. Biblia ya Kiingereza inasema Mathayo 21:29, akajibu akasema sitaenda, lakini baadaye alitubu na akaenda.
Okay.
Ukisoma mstari wa 29 hapa, hilo neno halitafsiri namna hiyo. Kuweni makini na Biblia zetu.
I'm going to talk now.
Yes. Yes, yes sir.
I'm going to expound, and I need you to translate.
Ndiyo.
This is a story, Matthew, Saints, Matthew 21 through 28 through verse 32. And I'm going to expound on that.
Mathayo 21:28 mpaka 32.
And what it is, you have two people Jesus is talking about, two sons.
Bwana Yesu atusaidie.
One is in the vineyard, and he tells him to go work. And he said, no, I will not.
Wa kwanza alikataa, akasema sitaenda.
But then he repented
Baadaye akatubu, akaenda.
and he went to work in the vineyard.
Kaenda kwenye mzabibu akafanya hiyo kazi.
29 and 30.
29.
And then he came to the second son and he said, likewise, go work.
Kaenda wa pili, akasema vile vile.
And the son said, I go, sir.
Wa
He said, I'm going to go, but he did not go.
pili akasema nitaenda, lakini hakuenda.
Verse 31, he said, whither of the two sons did the will of his father?
31. Katika hao wawili, katika hao wana wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Tafsiri mstari wa 30 pia imeondoa mstari.
The first one that said that he would not go and repent and went,
Wa kwanza ambaye alisema si naenda, akatubu, baadaye akajibadilisha akaenda.
or the one that said, I will go and didn't.
Au wa pili ambaye alisema nitaenda afu akakataa.
And they profess that the one that repent and went was the one that was justified.
Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia watoza ushuru. Amin. Go ahead.
Jesus was talking to the Pharisees at that time.
Bwana Yesu alikuwa anazungumzia Wafarisayo wakati ule,
His priest, his army,
yaani jeshi lake, makuhani, wale wanaopaswa kuwa wanahubiria watu haki, utakatifu.
those that are supposed to be preaching to the people, the law, righteousness, holiness,
Walikuwa wanaongea na makuhani,
but was walking contrary to his word.
lakini walikuwa wanaenda kinyume na neno lake.
Jesus said, verily I say unto you,
Bwana Yesu akasema, amin nawaambia,
the publicans, that's verse 31, and the harlots go into the kingdom of God before you.
watoza ushuru na makahaba wataingia ufalme wa mbinguni kabla yenu.
Verse 32, for John came unto you in the way of righteousness, and ye believe him not. But the publicans and the harlots believe him, and ye, when ye had seen it, repented not afterwards, that ye might believe him.
Lakini
Read 32, please.
32, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
See, this is a rebuke of the Lord that all may fear.
Hii ni onyo kutoka kwa Bwana ili wote waingie hofu ya Mungu.
This is not just a correction, but a rebuke as well for the things that they were called to do, these Pharisees,
Alikuwa anawaonya kwa vitu ambavyo alikuwa ameitiwa
concerning the law, concerning God's people, concerning this battle against, hallelujah, against evil.
kutimiza sheria, kutimiza kuhusiana na watu wa Mungu, kuvita dhidi ya uovu.
And they said no.
Wakasema hapana,
They're saying no, that they will not do it. They will not work in his vineyard.
wakakataa, hawatafanya kazi katika shamba la Bwana.
But God leave room for all of us to turn from our way of saying, I will not, to I will.
Lakini Bwana anatengeneza njia tugeuke kutoka kwenye kusema hatutendi katika kutenda.
As the Lord said in his prayer, not my will, but let thine will be done, O God.
Yeye Bwana mwenyewe Yesu aliomba, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
That should be in our hearts.
Hiyo inabidi iwe moyoni mwetu.
Not my will, but let thine will be done.
Sio mapenzi yetu bali mapenzi yako yatimizwe. Sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Yes, Lord, to your will. Yes, Lord, to your way.
Ndiyo, kwa mapenzi yako, kwa njia yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We can't be, we can't be non-compliance
Huwezi kukataa kufuata utaratibu.
of registering of Selective Service.
Huwezi kukiuka sheria kwa kukataa kuingia jeshi maalum
Amen. Naturally or spiritually.
kimwili na kiroho.
We have to be in compliance is saying, I will, I'll do it.
Inabidi kutii na kusema nitaenda.
Non-compliance is when you say, no, I'm not going to do it.
Ukikataa, ukikiuka, unaposema hapana, sitajiandikisha, sitaenda, kuna madhara yake.
We must be compliant. We must register with God.
Inabidi tujiandikishe na Bwana.
Amen.
Amen.
We to be in God's army, to be a member, to be a part of the body of Christ.
Ukiwa kwenye jeshi la Bwana, ukiwa mwana, yani askari, ili kuwa sehemu ya mwili wa Kristo,
Your registration
yani usajili wako
is being born again of the water and of the Spirit, being a born again Christian,
ni kuzaliwa tena, kuwa Mkristo aliyeokoka sawa sana Matendo ya Mitume 2:38, kuokolewa kwa damu na nyama.
being saved. Hallelujah. That's your registration.
Damu na Roho.
The Holy Ghost is your registration.
Roho Mtakatifu ndio usajili wako,
And it's with a vow.
na unakula kiapo.
You went from being non-compliant,
Ulitoka kutoka kwenye yule ambaye sio mtii, kwa kusema mimi sitaki, sitatii, kwa kutokutii,
of saying, I will not, by being compliant, repenting of your sin, turning away from your will to God's will,
ukitubu dhambi zako, kugeuka mapenzi ya kwako kwenda mapenzi ya Bwana, na kusema ndiyo kwa Bwana,
and saying yes to the Lord. And in doing so with a sincere heart, because he said, when you hear his voice, harden not your heart,
na kufanya hivyo kwa moyo wa kumaanisha, kwa maana amesema ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu, ambayo imeandikwa kwenye maandiko ya Bwana.
which is written in the provocation today. When you hear his voice, not the voice of the preacher, huh?
Ukisikia sauti yake, sio sauti ya mchungaji, sauti ya Roho wa Mungu, sio anachosema tu mwanadamu hapo,
Not what some man say. Not putting your confidence in any and everything that comes down the pipe.
sio kuamini kila unachokisikia, bali Bwana Mungu wako anachosema kwenye neno lake.
But what God say, when God's voice, when you hear his voice, harden not your heart.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu.
Amen.
Amen.
And have a yes for Jesus.
Uwe na ndio kwa Yesu,
Putting God first always.
ukimweka Mungu kwanza milele.
When I was in the army, I had a vow.
Nilipokuwa jeshini nilikula kiapo, ilibidi nitii kile kiapo, kufuata sheria za nchi,
I had to affirm or swear to uphold the laws of the land, the Constitution of the United States.
katiba.
So help me God.
Bwana Mungu anisaidie. Niliapa
With it, I affirmed that I'm going to defend the laws of the land and defend my country.
na nikaapa nitalinda sheria za nchi na nitalinda, nitapigania nchi yangu.
They took me and put me in basic training, taught me how to fight, to be a soldier.
Walinipeleka kwenye ukuruta, kanifundisha kuwa mwana askari, mwanajeshi.
But many that have came into that training with me,
Lakini wengi waliokuja na mimi katika mafundisho yale, mafunzo yale,
there were some among us that say, no, I don't like this.
baadhi yao wakasema mimi sitaki haya, siwezi kufanya haya, mimi siwezi.
I ain't going to do this. They and find fault with the leadership.
Wakaanza uongozi uko hivi, uongozi, wanakosoa uongozi.
And then at the same time, reneging, turning away from the vow, not fulfilling the vow that they made when they came into the army.
Wakawa kwa kufanya hivyo wanakiuka kiapo ambacho walikuwa wamekiapa pamoja nami.
And that came with penalties.
Ilikuja na adhabu zake.
And then they tried to persuade others to jump ship,
Na wakawa wanashawishi na wengine nao wapinge uongozi wa jeshi, kupinga zile sheria za uongozi, wasifuate amri, kusema hapana, sitafanya.
to resist the authority, to not follow orders, to say, no, I will not do it. One came to me to say the same thing.
Mmoja akaja ananishawishi naye kwa maneno hayo.
I said, man, I'd rather bust a cap than go to jail.
Nikasema, ndugu yangu, afadhali nivunje miguu ya watu kuliko kwenda jela.
What I mean is that I'd rather fight as a soldier, fulfill my vows,
Namaanisha nini? Afadhali nipigane kama askari, nifikishe wajibu wangu, kiapo changu,
than to lie and not follow orders,
kuliko kuacha kutii sheria ninazopewa na amri ninazopewa, nitupwe jela,
to be thrown in jail and then released dishonorably.
alafu niachiwe, nitolewe jeshini bila heshima.
A dishonorable discharge that will follow me all my life,
Inaitwa dishonorable discharge. Ameachiwa bila heshima,
where I can't receive benefits.
ambayo itanifuata maisha yangu yote. Sitapata chochote kwenye nchi.
See, with my service, with my oath to the government and to my service,
Kwa kiapo nilichotoa kwa serikali,
I also made a deal with the government.
nilifanya makubaliano na serikali.
And it came with free burial,
Kuna kuanzia mazishi, elimu bure,
free education, free medical, and some other benefits.
matibabu bure na mengi mengine, mengi mengine.
When they offered that, I said, deal.
Waliponipa hiyo nikasema ndio, ni ndio nzuri kuliko pale nilipokuwa.
It was a great deal. But my part of the deal, I had to complete my service
Ile bila mimi ilibidi nitimize upande wangu wa hiyo hicho kiapo kama askari,
as a soldier with a yes to whatever orders they gave me.
kwa kusema ndio kwa amri nilizopewa,
And I did that.
na nilifanya hivyo
And I had an honorable discharge.
na nikaachiwa kwa heshima.
And I have those benefits even in my senior years today.
Mpaka leo hizo mafao hayo yananifuata mpaka leo.
But those that said, no, I will not do it,
Wale wasema hapana, sita.